Inayofuata sasa baada ya kumaliza hapa, kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya kifusi kile kimetolewa hapa, kimehifadhiwa sehemu salama. Kwa hatua ya kwanza ambayo inafuata sasa hivi ni kwa wafanyabiashara wote ambao kuna timu ya pamoja kati ya serikali pamoja na mamlaka zingine za biashara kwenda kukaa na wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya kazi hapa na kwenda kuchambua mali zao kuweza kuokoa kiasi cha mali ambacho itawezekana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kwa wale ambao wako hospitali, tuna majeruhi ambao wawili bado wako hospitali wanaendelea kupata huduma, na wengine wote ambao kwa bahati mbaya wamepoteza maisha, serikali kama ilivyoahidi itaendelea kuhakikisha wanazikwa kwa heshima na staha zote ambazo wanastahili. Hatua ya tatu ambayo inachukuliwa na serikali sasa, mtafahamu kamati ya maafa ya kitaifa ilikuja kuweka kambi hapa. Hili ni eneo la Dar es Salaam. Sasa hivi kamati ya maafa ya kitaifa inakabidhi eneo hili chini ya usimamizi maalum wa mkoa wa Dar es Salaam, mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Na nini kitatokea? Huu mtaa ambao tupo ni Mchikichi. Upande wangu wa kulia unakutana na mtaa wa Kongo. Upande wangu wa kushoto hapa karibu unakutana na mtaa wa Manyema. Sasa kipande hiki nachokizungumzia sasa hivi kitabaki kwenye usimamizi kama nilivyosema wa mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Kitafungwa kwa takriban siku 2-3 wakati zoezi la uchunguzi hapa linaendelea. Mtakuwa mmeshuhudia wenyewe jengo hili kudondoka limegusa haya majengo mawili ya jirani. Kwa hiyo uchunguzi utaendelea na kuhakikisha kwamba majengo haya ni salama au si salama. Ripoti ikitoka ndio watatuambia hatua zinazofuata.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka katika ofisi za Chadema zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Kutoka katika kijiji hiki cha Selela hapa Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Hii ni baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo haya ya Mwaro wa Bwiru hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV, Super Brand Afrika Mashariki.